Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa, na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri, lakini yeye pamoja na wasaidizi wake wote. Lakini pia tuwapongeze kwa sababu ya kuratibu uandaaji wa sheria mpya ya manunuzi ambayo tunaisubiri sana utekelezaji wake, japo bado hatujaziona kanuni ili sheria hii sasa ianze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, jambo langu la kwanza katika kuchangia ni kitengo cha udhibiti wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi FIU. Mheshimiwa Spika, nilisimama hapa mwaka jana kuzungumza na kulikuwa na miamala shuku ya trilioni 280. Jambo hili lilipingwa na mawaziri, waziri wa fedha Mwigulu, waziri wa kilimo Bashe, waziri wa mipango Mkumbo Profesa. Wakasema ni takwimu za kupika kwa ajili ya kuichafua serikali. Mheshimiwa Spika, walisema maneno mengi juu ya hilo, lakini nachotaka tu kusema leo, taarifa ya kamati inasema Tanzania ilitakiwa kuwekwa chini ya uangalizi wa kikosi kazi cha kusimamia mwenendo wa udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu, Financial Action Task Force, yani FATF. Jambo hili lingekuwa na madhara hasi kwa taifa. Hatua hii inatokana na kasoro zilizobainishwa na kikosi kazi hicho kwamba Tanzania ni eneo oevu la kutakatisha fedha. Mwisho wa kunukuu. Sasa waziri wa fedha leo aniambie kilichoifikisha nchi yetu. Nchi yetu ilikuwa inapigiwa mfano katika Financial Action Task Force, ilikuwa inapigiwa mfano kwa kufanya vizuri sana katika kukinga haya mambo. Leo tumefikaje mpaka nchi yetu imekuwa eneo oevu la utakatishaji wa fedha haramu? Ametufikishaje hapo? Na baada ya nchi yetu kutangazwa kuwa kwenye hatihati ya kuwa chini ya uangalizi wa FATF, amechukua hatua gani yeye kama waziri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu isiingie huko? Kwa sababu nchi yetu ikiingia huko tutakuwa hatuaminiki tena. Tanzania itakuwa ni eneo shuku la ufadhili wa silaha za maangamizi. Tanzania itakuwa ni eneo linalodhaniwa kwamba lina ugaidi ulio tamaraki. Sasa leo waziri atuambie ametufikishaje hapo, na kwa sababu tahadhari tulizozitoa pale mwanzo kwamba hii ilikuwa inatokana na usimamizi dhaifu, tuliona mapema kwamba hii inatokana na usimamizi dhaifu wa sera za fedha. Ukiwa na usimamizi dhaifu wa sera za fedha utafikisha tu pale. Sasa kama waziri wa fedha ametufikisha hapo, leo anasema nini juu ya hili jambo? Mheshimiwa Spika, vyanzo vya mapato wenzangu hapa wamezungumzia.
Mheshimiwa, subiri kidogo. Hebu msaidizi chukue hiyo iPad. Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Spika, nadhani umekumbuka kunilindia muda wangu. La pili, Mheshimiwa Spika, uratibu na usimamizi wa utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti ya CAG. Taarifa ya TAKUKURU inasema kuwa ripoti ya TAKUKURU inasema kuwa katika mwaka wa 2021/22 TAKUKURU ilifungua majalada 375, kati yake 156 yalikosa ushahidi wa kufikishwa mahakamani, 73 yalichukuliwa hatua, 28 yako kwenye hatua ya mkurugenzi wa mashtaka na 41 yalitolewa hukumu na mahakama na TAKUKURU ikashinda mashtaka 40 na kushindwa shtaka moja. Mheshimiwa Spika, hapa tunataka tuelezwe vizuri kwa sababu waziri wa fedha ndio mratibu mkuu wa utekelezaji wa mapendekezo ya CAG. Hoja za CAG zinakuwa zimepitia nyaraka nyingi sana na ushahidi mwingi sana. Inawezekanaje tufike mahakamani tushindwe kwa asilimia majalada 156 ambao sawa na asilimia 42 yakose ushahidi? Mimi naamini yawezekana hapa katikati kuna hujuma zinazofanyika za kupoteza ushahidi kwa makusudi na kutaka kuona kwamba taarifa ya CAG haina uhalisia inapokuwa inatolewa. Sasa ni lazima hapa tuelezwe kwa sababu tunajua. Lakini la pili, kwa nini hadi leo Hao watuhumiwa mashauri hayo 28 ambayo yako kwa mkurugenzi wa mashtaka anakaa nayo kufanya nini? CAG alishasema ni ufisadi, ni rushwa. TAKUKURU imesema ni ufisadi na rushwa. Yeye mkurugenzi wa mashtaka mpaka leo hii anashikilia mashauri 28 kwa ajili ya kazi gani? Na tuambiwe hayo mashauri 28 ni ya kina nani? Kwa sababu vinginevyo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunakaa hapa tunazungumza wafisadi, tunazungumza wezi, tunazungumza wala rushwa, alafu mwisho wa siku wanaenda kubebwa kwa mbeleko ya DPP wasipelekwe mahakamani. Tunataka hiyo ripoti ya mashauri 28 yawekwe kwenye bunge lako hapa tukufu, watu wasitafute kivuli cha kwenda kujificha kwa DPP. Swali la jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, ni hili swala la malimbikizo ya kodi ambalo tunataka niseme kwa kifupi kwa sababu changamoto ya muda. Waziri tulimshauri muda mrefu malimbikizo haya ya kodi kwa ajili ya TRAP na TRAT na hadi sasa yamefikia trilioni 10.48. Mheshimiwa Spika, huwezi kukusanya kodi katika mazingira ya namna hiyo. Kama unakusanya trilioni 26 kwa mwaka, alafu na malimbikizo ya kodi yaliyoshikiliwa kwenye mamlaka za rufani za kodi trilioni 10.8, hakuna kodi itakusanywa kwenye nchi hiyo. Na hapo moja kwa moja kuna njama zinazosukwa tu za kuibia mapato ya serikali. Watu wanakula njama, weka kesi mahakamani, alafu mimi nipate likizo ya kulipa kodi. Sasa waziri haya tulishamshauri muda mrefu, sababu za kuchelewa mashauri haya ni zile zile, hazifanyiwi kazi. Sasa tufanye nini na waziri wa fedha? Tufanye nini? Mheshimiwa Spika, sababu ya changamoto ya muda nizungumzie hili swala la wenzangu ambalo wamezungumza, swala la vyanzo vya mapato ya kodi, kwamba tusipolinda viwanda vyetu vya ndani hatuwezi kukusanya kodi. Sasa kama hatuwezi kukusanya kodi, serikali imeamua kuagiza tani 410 za sukari kutoka nje, wakati katika mwaka wa fedha tulio nao 2024 2024 2025 tunahitaji gap sugar ni tani 120 tu. Sasa unaagiza tani 420 kwa 410 kwa ajili ya kuzipeleka wapi? Tani 410,000. Tani 410,000 serikali inaagiza kutoka nje kwa ajili ya kuzipeleka wapi? Sheria yetu inasema tunaagiza sukari kutoka nje ni ile gap sugar tu. Ukiagiza zaidi ya hapo, manake umeamua uue viwanda vyote hapa nchini, manake umeamua wakulima wote wa miwa nchi wakose soko, maanake umeamua kwamba hao wafanyabiashara ambao tumewapa dhamana ya kuweka viwanda vya sukari hapa nchini wafunge viwanda vyote saba, lakini bado wadaiwe madeni makubwa ya mikopo walioichukua, kwa sababu hawawezi kusurvive tena katika ushindani wa namna hiyo. Na tuna taarifa kwamba hata VAT wameondolewa. Wawekezaji wa ndani, wafanyabiashara wa viwanda wa ndani sukari wanauza na VAT. Wale wanaoagiza kwa taarifa zilizopo ni kwamba wameondolewa VAT. Lakini mbaya zaidi, mbaya zaidi, mbaya zaidi, hapa tulishaamua kwa sheria, marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2020, waagizaji wa sukari wawe wenye viwanda tu. Lakini mpaka sasa hivi serikali imetoa kibali ya kuruhusu watu wafanyabiashara binafsi kuagiza sukari kutoka nje, contrary na sheria zetu. Haya yameruhusiwa na nani? La mwisho, Mheshimiwa Spika, la mwisho ni mifumo ya TEHAMA. Kama ni maziko ya nchi yetu kuingia kwenye mgogoro mkubwa, mifumo ya TEHAMA isiposimamiwa vizuri tunaingia kwenye matatizo makubwa. Sasa hivi na CAG kama walivyosema kamati ya budget kwamba amekagua asilimia 11 tu. Na mimi nataka nizungumzie tu jambo moja la ukaguzi wa mbolea ya ruzuku ambayo ni mfumo wa TFRA, mfumo wa mbolea ya ruzuku. Imebaini kuwa, ukaguzi umebaini kuwa mfumo wa TEHAMA ukaguzi katika mfumo wa Subsidy Management System unaotumia TFRA, yani mfumo wa mbolea ruzuku, ulibaini kuwa mtoa huduma wa TEHAMA wa nje amepewa haki ya kuendelea kuingia kwenye seva na hifadhi data za taasisi kinyume na matakwa. Hii inaashiria hatari ya usalama wa data. Aidha, maafisa wa TEHAMA wa TFRA hawana uwezo wa kupakua data kutokana na vikwazo vilivyopo. Uingiaji huu wa mtoa huduma wa TEHAMA, yani venda, unaleta hatari kubwa ya usalama wa taifa. Nihitimishe Mheshimiwa Spika, nihitimishe nusu dakika tu, nihitimishe Mheshimiwa, nusu tu.
Kengele imeshagonga ya pili, Mheshimiwa.
Nihitimishe tu kwa kusema kwamba venda huyu ambaye ni mtu binafsi ametujengea mfumo wa hii TEHAMA, bado seva anayo yeye, bado kanzidata anaimiliki yeye, alafu serikali inaruhusu zaidi ya bilioni 150 kwenda kwenye mfumo unaotumiwa na mtu binafsi. Hizo ni hujuma katika taifa.